Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbika wama kana atau rabbika mahdhura, kwamba kila alfariqaini, yani wema na wabaya, kila mmoja yuwampa kwa kadri yake. Numiddu min alimdad, ambao kwamba imetokamana na hicho kilima cha madad, yani talabu almadad, yani kutaka kupata kipawa au vipawa kwa yule ambao kwamba wewe umesema madad. Lakini suala lilioko wakati mimi nikisema madad ya Rasulullah, nakusudia nini? Madad ya Rasulullah, mimi nakusudia kwamba nataka madad min Allah bibarakati Rasulillah. Kama pale unapo mgonjwa anaposema mathalan, mama naumwa, maana yake haimaanishi kwamba mama ndio mponyaji au daktari naumia, daktari, yani nataka daktari unisaidie katika hili tatizo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa ndio wenyewe walikuwa wakitumia madad ya Rasulullah, madad ya Jailani, madad ya Hussein, madad madad madad, yani nuridu almadad bibarakati fulan, nuridu almadad min Allah bibarakati fulani. Yani mimi nataka madad kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini njia ya kupitia ya kutawasalia ni kwa huyu fulani. Unajua wateni niwaambie kitu kimoja, tatizo lilioko ni kuwa wanazuoni wakubaliana kwamba yajuzu tawassulu bil hayy, yani mimi kukwambia wewe niombee yafaa, au ya Rabbi nakuomba kwa baraka ya huyu mtu mwema akiwa hai yafaa. Lakini wao ikhtilafu ni kwamba akifa haifai. Na suala ambalo kwamba muhimu tujiulize ni kwamba je, sisi tutawasal kwa mema yake au tutawasal kwa uhai wake? Ikiwa kwa mema yake, mema hayafi. Ikiwa ni kwa uhai wake, uhai wake hauna maana akiwa hana mema. Hujajaliwa kusikia mtu, hujawahi kusikia mtu ametawasal na mtu ambaye haitakidi ni mwema, mpaka mtu akasema ya Rab, na kuomba kwa jahi ya huyu shekhe langu, mwalimu wangu, mzee wangu, ni kwamba aitakidi wema kwake. Je, ule wema akifa ule mwema, wema wafa nao? Kwa sababu sisi hatutawasal kwa dhati yake, tutawasal kwa mema yake. Sasa pale ninaposema madad ya Rasulullah, yani ya Rabbi atini almadad minka bibarakati Rasulillah, nipe madad kutoka kwako kwa baraka ya huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kwa ikhtisari, naona manake hapa si mahala pa kutoa darsa, ni mahala pa kujibu suala. Shukran, barakallahu fik. Nikiwa nimepata ni taufiki ya Mungu, ikiwa nimekosa ni uchache wa elimu yangu.
Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah subhanahu wa ta'ala asema tujatumiliza kabla yako mtume yoyote isipokuwa humfunulia wahi kuwa hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, yani Allah subhanahu wa ta'ala, basi niabuduni. Na shirk ambao ni kupeleka ibada kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala, na dua ni katika jumla ya ibada ambao ni wajibu kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada hii. Na kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada. والحديث رواه الإمام الترمذي وصححه العلامة الألباني رحمه الله تعالى. Sasa katika hili suala kuna hili jambo ambalo khurafiyun mara nyingi ulitamka pamoja na ndugu zao Mashia. Mashia wao husema madad madad ya Hussein, na hawa watu wa tariqa za upotofu utawasikia wakisema madad ya Jailani, madad ya fulan ya Allan, madad ya Rasulullah, na matamshi mengineyo ambayo wao huyatamka. Haya matamshi haya ni matamshi ambayo ndani yake ni kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu almadadu maana yake ni aun wa ghauth, ni mtu kutaka msaada, kama kusema amiddani bil aun, Nataka msaada kutoka kwako ewe fulani. Sasa kuna ubabaishaji ambao huufanya hawa khurafiyun, sema sisi tukisema hivyo hatukusudii kuwa tutaka msaada kwa yule mtu. Hii lafdhi iko wazi kuwa anayeombwa ni fulani, iko wazi kabisa, lakini sisi hatukusudia hivyo, tumekusudia vile. Ama tumekusudia ewe Allah kwa baraka. Nani aliyekuambia kuwa yafaa kuomba kwa baraka za mtu fulani? Anayetoa baraka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo baraka aombwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana Isa alayhi salatu wassalam akasema waja'alani mubarakan aina ma kuntu, waja'alani mubarakan, kuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyejalia kuwa yeye kuwa amebarikiwa, wala si yoyote mwingine. Kwa ikiwa ni baraka yatakwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mkali sana alipotoka na baadhi ya masahaba walikuwa ndio karibu na Muislamu, wakawaona wale washirikina wakiwa na mkunazi wakiangika silaha zao walipokuwa wakipita njiani katika vita vya Hunain kama sikukosea, wakamwambia ya Rasulullah, ij'al lana dhat anwat kama lahum dhat anwat. Wakamwomba awajalie na wao pia mti waangike silaha zao ili kutaka baraka kama vile walivyofanya wale. Qala Allahu akbar qultu walladhi nafsi biyadihi kama qalat banu Israil li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Tizama Mtume sallam hapa akajalia kile kitendo cha kutaka baraka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni shirk, kama walivyoizungumza Banu Israil kwa kusema ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kule kusema kwa baraka zake na kadha, au tutaka baraka za fulani atupe baraka zake, la, haya ameyakataza Mtume wetu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Alafu subhanallah, angalia baadhi yao hutoa aya na kusema kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbik. Sasa katika hii aya hiyo imtidad anayoifanya nani? Si ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kullan numiddu hapa yarejea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi mtu atoe istishhad na hii aya kisha arudi aenda kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Allahu almusta'an. Yani washangana hawa ahlul bid'ah wal ahwa du'atun ala abwab jahannam, ambao walingania watu katika itikadi ya Abu Jahal na Abu Lahab kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda katafute hii lafdhi uone kama utaipata katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala au sunna ya Mtume za sallam, kuwa aliwaelekeza watu kuomba kwa njia hii au kuwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali ukisoma katika Qur'an utaona walaqad nadana nuhun falani'mal mujibun wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni farda wa ayyuba idh nada rabbahu wa dhannuni idh dhahaba mughadiban فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Aya zote hizi zatuonyesha kuwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala katika matatizo walikuwa wakielekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Ibn Abbas, idha sa'alta fas'alillah, utakapoomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hizi adilla ziko wazi nyingi sana kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelekeza katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Bali wallahi ya kushangaza na hawa watu wa tariqa, watu wa kushangaza sana. Yani hawa ukiwaangalia makini, kuna baadhi yao hata washirikina wa Kiquraish wale ambao Mtume sallam aliwapiga vita, itikadi zao zina afadhali, kama alivyosema al-Imam al-Mujaddid rahimahullahu ta'ala, kwa washirikina wa zama zetu wamewashinda washirikina wa zama za mwanzo. Kwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala ili alieleza katika kitabu chake, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, wanapopanda katika vyombo vya bahari kikatikiswa kile chombo, humuomba Allah na kumtakasia Allah dua.
Na kwa sababu ya ikhlas walionao katika hii dua, Allah subhanahu wa ta'ala sema falamma najahum ila albarri idha hum yushrikun. Leo waweza kumuona mmoja katika hawa kila akipatwa na shida azidi kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Chombo kikitikiswa, ya Jailani madad madad, ya fulan madad madad, amuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yupi ana afadhali? Wale ambao Allah ametueleza kuhusu wao katika kitabu chake kwa wamtakasia yeye dua wakati wa shida, ama hawa ambao mpaka wakati wa shida wampelekea dua asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Fayala alajab, wallahi mambo kustaajabisha sana. Alafu mifano wanaoitoa ya kitoto kabisa, ati mbona mtu akiumwa yasema mama naumwa, daktari naumwa. Si mambo ya kawaida tu. Huku ni kumuomba yule akupe shifa, ama ni kushtakia hali yako. Na ile lilifanya Mtume sallam alipomwambia Aisha, aliposema wa ra'sa, qala alayhi salatu wassalam bal ana wa ra'sa. Kwa ni jambo la kawaida mtu kushtakia hali yake kuwa umwa na kichwa ama umwa na kadha, lakini sio kuwa yuamuomba yule mtu, yuampa habari kuwa yuaumwa, wala ndani yake hakuna kumuomba si kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hili la madadi ya Hussein hili kuna mafungamano ya ndani ya moyo na itikadi kwa yule unayemwomba ana uwezo wa kukunusuru au kukufanyia jambo kadha wa kadha. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kuwa hili jambo ni shirkun akbar, sababu ni kumuomba asiyekuwa Allah, asema dhalikumullahu rabbukum lahul mulk, huyo ndiye Allah Mola wenu mlezi, ufalme wote ni wake. Walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir, na wale mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala hawamiliki hata mfuko wa kokwa ya tende. Ukifungua ile tende, ndani kuna ile kokwa yake, tembe yake, utakuta ina kama kifuko, kile kifuko chaitwa qitmir. Allah asema hata hiyo pia hawamiliki. Kisha akasema in tad'uuhum, mkiwaomba, la yasma'u du'aakum, hawasikii maombi yenu. Walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum, na hata lau kama kwa mfano watawasikieni nyinyi mnapowaomba, mastajabu lakum, hawawezi kuwaitikia maombi yenu. Wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum, na siku ya kiyama wataikanusha hiyo shirki mnaoifanya. Allah akaita kuwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni shirkun akbar. Amuomba asiyekuwa Allah katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, akawa aomba maiti au aomba ghaib, mtu hayuko pale, amuomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Anayefanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amekiita kitendo chake kuwa ni shirk, wal iyadhu billah. Wala yunabbiuka mithlu khabir. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. Ni nani mpotofu zaidi kuliko yule anayeomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Hussein ni pasi na Allah. Mtume wetu Muhammad sallam si Allah subhanahu wa ta'ala. Jailani si Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mpotofu zaidi kuliko yule anayemwomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kiumbe ambaye hawezi kumuitikia maombi yake mpaka kiyama akikaa akimuomba. Bali wahum an duaihim ghafilun, hata hawajui kama nyie mwawaomba. Huyo Hussein mnayemwita hajui kama wewe muita, wala Jailani hajui kama wewe muita. Kwa hiyo wataka nusra kutoka kwake, wataka msaada kutoka kwake, jua kuwa yuko katika ghafla, wala hawezi kukuitikia abadan. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun, wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na vile ambavyo haviumbi chochote bali ndio vinavyoumbwa, wao ndio wanaumbwa. Sasa hao wote kina Jailani na Hussein radhiallahu anhu na wengineo katika wale mnaowaitakidi, hawa wote ni viumbe wa Allah. Wala yastati'una lahum nasra wala anfusahum yansurun, wala hawawezi kuwanusuru wala nafsi zao hawawezi kujinusuru. Bali Allah subhanahu wa ta'ala mbele akasema innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum, wale mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ni viumbe kama nyinyi, wameumbwa na Allah.
Fad'uuhum, hanendeni mkaombe. Falyastajibu lakum in kuntum sadiqin, na wawaitikie maombi yenu ikiwa nyinyi ni wa kweli. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawahukumia hao wanaowaomba pasi na Allah kwa kusema, waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhara la burhana lahu bih fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihu al-kafirun. Mwenye kuomba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala Mungu mwingine na hana hoja juu ya hilo, basi hisabu yake kwa Mola wake mlezi, kwani hawafaulu makafiri. فأخبر سبحانه أن من دعا غير الله من الأموات ونحوهم لا فلاح له لكفره بسبب دعائه غير الله سبحانه وتعالى. والله سبحانه وتعالى akatupa habari hapa na kuweka wazi kuwa yeyote anayemuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika maiti na mfano wake hafaulu kwa sababu ya kufuru wanayoifanya, kwa sababu ya kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hili suala la kusema kuwa je, yafaa kusema madad ya fulan, madad ya fulan, huku ni kumuomba Allah asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu maana ya almadad huna alata walghawth wanusra. Hiyo ndio maana ya madad katika lugha ya Kiarabu. Wasikuambieni maana nyingine wakaanza kuwa viringa viringa watu hapa wal khurafiyun. Na mara nyingi tuwaambie ni duatun ala abwabi jahannam man ajabahum qadhafuhu fiha, ni walinganizi katika milango ya jahannam, wachungeni. Na wewe unayesikiliza wasikia ahli sunna walillahi alhamdu wal minna, katika kila jambo wanalozungumza wasema qala Allahu ta'ala, qala Rasulullah sallallahu kadha. Hebu sikilizeni mazungumzo yao wanayoyazungumza. Wallahi husikii aya imetolewa ikielekezwa kisawasawa katika maana yake, wala husikii hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wanachokizungumza ni matashi ya nafsi zao na hawa ya nafsi zao. Waliyadhu billah, na'udhu billahi min ad-dhalal. Kwa hiyo ndiyo hukumu ya hili jambo katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wallahu almusta'an, nas'alullah an yuthabbitana wa iyyakum ala alhaqqi hatta nalqahu wa huwa radin 'anna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.